Tumesikia habari nyingi, lakini jioni ya leo kwa mapenzi ya Mungu na kwa neema ya Mungu tumekuletea habari njema. Tumekuletea habari njema. Tunaomba tu masikio yako tunapokwenda kulisoma neno la Mungu. Wewe sikiliza tu, liko jambo Mungu anataka kulisema katika maisha yako. Nitasoma neno la Mungu katika kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15.
Amen.
Ambapo neno la Mungu linasema kuanzia ule mstari wa 11.
Hallelujah.
Akasema, huu ni mfano Yesu anatoa. Nataka usikilize kwa makini, ujumbe wetu uko mahali hapo.
Amen.
Akasema mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Yes.
Yule mdogo akamwambia babaye, "Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia."
Hallelujah.
Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda yalivyokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, "Ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa.
Hallelujah. Yes.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, 'Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.'" Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, "Baba, nimekosa juu ya mbingu." Baba aliwaambia watumwa wake, "Leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana." Wakaanza kushangilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Yeah.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nimekuletea habari hizi. Huu ni mfano ambao Bwana Yesu alitoa. Wana wawili waliokuwa na baba yao. Mmoja mdogo akasema, "Baba, ninaomba sehemu ya urithi wangu.
Yes.
Baba, ninaomba mali, ninaomba sehemu ya urithi wangu.
Amen.
Unipatie, unipatie ili niweze kutumia, kwa sababu ni sehemu yangu."
Amen.
Yule baba akampatia mtoto wake, lakini yule mtoto wake baada ya muda akakusanya vitu vyote, akaondoka, akaenda nchi ya mbali, akatumia zile mali kwa anasa, akatumia zile mali kwa mambo mengine mabaya.
Yes.
Baadaye ile mali ikamwishia na ile nchi ikaingia na njaa. Biblia inatuambia kwamba akashikamana na mtu mmoja, yule mtu akampa kazi ya kulisha mifugo yake na nguruwe. Yule kijana kwa sababu ya njaa akatamani kula hata kile chakula cha nguruwe. Alifika mahali akatamani ale yale chakula cha nguruwe ale na yeye.
Amen.
Lakini akazingatia moyoni kwamba yuko baba yangu, nimemkosea kweli, nimefanya yasiyopendeza, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu, nitarudi kwa baba yangu.
Hallelujah. Yes. Hallelujah. Amina. Ndio. Yes, Lord. Amen.
Akasema, wacha nitaenda kwa baba nikawe tu mmoja wa watumishi, maana sistahili hata kuitwa mtoto wake.
Amen.
Yale mambo mabaya niliyoyafanya.
Yes.
Biblia inasema yule mtoto alipokuwa anaelekea kwa baba yake, baba yake alimuona kwa mbali.
Amen.
Baba akaingiwa na upendo kwa mwanaye, akasikia huruma, akamkimbilia mwanaye, akamkumbatia, akambusu, akawaagiza na watumishi kwamba waandae pete, waandae vazi zuri, waandae ndama ili wamchinjie, wafurahi, kwa sababu yule mtoto aliyekuwa amekufa sasa amefufuka, aliyekuwa amepotea sasa amepatikana.
Yes. Amen. Yes. Amen. Hallelujah. Amen.
Nataka nikwambie mwana wa Mungu leo ulioko mahali hapa, ule upendo alioonyesha baba kwa mtoto wake ndio upendo ambao Mungu anakuonyesha wewe leo.
Hallelujah. Amen.
Tuko mahali hapa kukwambia kwamba Mungu anakupenda.
Yes. Ndio.
Mungu anakupenda wewe.
Amina.
Yawezekana umesikia habari nyingi mbaya kwamba wewe hufai, kwamba wewe hustahili, kwamba hakuna chochote utakachofanya utakachofanikiwa, lakini nikwambie Mungu anakupenda.
Yes. Hallelujah.
Tuko mahali hapa kukwambia Mungu aliyekuumba anakupenda wewe, ni wa thamani machoni pake, anakuthamini kuliko chochote kile.
Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Mungu anamthamini mwanadamu kuliko mali za dunia hii.
Amen.
Wanadamu wamethamini mali kuliko wenzao, wanadamu walionayo kuliko majirani zao.
Amen. Hallelujah.
Lakini nataka nikwambie leo, Mungu anamthamini mwanadamu kutazama, amejaa upendo ndani yake.
Yes.
Ndio maana leo amekupa pumzi, ndio maana leo amekupa uhai ili upate kusikia neno hili siku ya leo.
Amen. Yes. Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Ninataka nikwambie tu kwamba Mungu anakupenda, Mungu anakujali wewe.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nitakupa mifano kadhaa ya kukudhihirishia kwamba Mungu anakupenda. Mfano wa kwanza nikwambie, hebu jitazame hivyo ulivyo, hebu jiangalie hivyo ulivyo.
Hallelujah. Amen. Yes, Lord.
Wewe ni wa pekee, wewe ni wa ajabu, umeumbwa kwa jinsi ya ajabu, hakuna kiumbe anayefanana na wewe.
Hallelujah. Yes. Yes, Bwana. Yes, Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema ya kwamba Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Amen. Yes, Lord. Ndio. Amen.
Maana yake wewe ulipo hapo, wewe ni sura na mfano wa Mungu.
Hallelujah.
Mungu ameumba vitu vingi, aliumba dunia, akaumba mimea, akaumba miti, akaumba wanyama, lakini leo Mungu anasema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Amen. Yes, Bwana. Hallelujah. Yes.
Alipofika kumuumba mwanadamu, hakumlinganisha tena na wanyama, hakumlinganisha tena na vitu, bali alijilinganisha na yeye mwenyewe.
Amen. Yes, Bwana. Hallelujah.
Umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu, umeumbwa kwa sura na kwa mfano wa Mungu.
Amen. Amen.
Hapo ulipo, ninataka nikwambie, wewe ni sura ya Mungu, wewe ni mfano wa Mungu.
Yes, Bwana. Hallelujah. Hallelujah.
Yawezekana ni magonjwa yamekutesa sana, yawezekana ni hali ya shida imekuchakaza sana, lakini nataka nikwambie, wewe bado ni mfano wa Mungu, wewe bado ni sura ya Mungu, wewe bado ni sura ya Mungu.
Ndio. Hallelujah. Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Unaweza ukasema maisha haya mimi nimekata tamaa, nimekata tamaa, siwezi tena.
Amen.
Ninataka nikwambie, Mungu bado anakuthamini.
Amen.
Mungu bado ana mpango juu ya maisha yako.
Amina.
Mungu analo kusudi juu yako. Mungu analo kusudi juu yako.
Hallelujah.
Ndio maana leo amehakikisha unaisikia sauti hii ili uweze kuchukua hatua.
Amen. Yes. Amina.
Haleluya wana wa haleluya, wana wa kwetu, haleluya wana wa mtaa huu, haleluya wana wa mtaa huu.
Amen. Amina. Amen.
Tumeleta habari njema,
Hallelujah.
habari za wokovu wa maisha yako, habari za ushindi wa maisha yako, na tunalokuambia ni moja tu, Mungu anakupenda.
Amen. Amen. Amen.
Leo tambua moyoni mwako, yawezekana baba amekukataa, yawezekana mama amekukataa, yawezekana ndugu amekukataa, lakini yuko Mungu wa mbinguni anayekuangalia kila itwapo leo, anakuangalia kila itwapo leo, anakuangalia kila itwapo leo, hajaacha kukutazama, jicho lake halisinzii, kila wakati anakuangalia wewe.
Yes. Yes. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Amina. Amina. Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe, haleluya.
Amen. Amina.
Tunaenda pamoja wana wa Mungu. Ninataka nikupe sababu ya pili, nataka nikupe sababu ya pili kwamba kwa nini Mungu anakupenda wewe, kwa nini Mungu anakujali wewe. Vitu vyote alivyoviumba, vitu vyote alivyovifanya, amekukabidhi wewe mwanadamu.
Ndio. Amen. Amina.
Hiyo ni ishara kwamba Mungu anakupenda.
Hallelujah.
Kama chakula unachokula hakijatengenezwa na Wachina.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilisikia mahali habari moja kwamba haya mayai Wachina wanaweza wakayatengeneza, wanaweza wakayarekebisha, na wewe ukafikiri ni mayai yale yale, lakini ukila hayana vitamini, ukila hayana protini.
Yes. Hallelujah. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Chakula ambacho unakula ni Mungu amefanya kwa ajili yako.
Hallelujah. Hallelujah.
Hizo ndizi ni Mungu ametengeneza, sio kazi ya mikono ya wanadamu.
Amen. Amina.
Hiyo ni ishara ya kwamba Mungu anakupenda.
Amen. Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Nikupe mfano mwingine. Tazama maji unayokunywa hayajatengenezwa kiwanda, hayajatengenezwa popote, ni Mungu aliyeweka kwa ajili yako mimi na wewe. Hiyo ni ishara kwamba Mungu anatupenda. Mungu anakupenda ndugu yangu. Ninataka ujue leo, anza kutambua moyoni mwako kwamba Mungu anakupenda ama Mungu anakujali. Halali usiku wala mchana. Tazama wewe, anahakikisha uko salama, anahakikisha upati majanga, anahakikisha unakwenda sawa sawa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Nakupa mfano mwingine, ishara ya upendo wa Mungu kwako. Angalia pumzi unayovuta.
Amen.
Angalia hiyo pumzi unayovuta.
Hallelujah.
Angalia pumzi unayovuta.